Tuko na pia na agreement na KEBS ya kwamba anytime we will go back to our people, keep educating them, keep sensitizing them, keep making sure that they also understand that the economy of Kenya ndio economy ile ambayo weko nayo na ndio economy tunayojenga kwa ku make sure that zile vitu zinakuja hapa pia zinaweza kutupatia something like tax, sio vile vimepita na mlango ya nyuma, na sisi na wao weko na jukumu ya ku make sure our businesses pia nazo zinaendelea vizuri. So we've also agreed that anytime when they are around Embu, na kama juzi tumewaona last week na last week but one, wakipita kwa maduka wakitaka kujua kama zile vitu viko kwa maduka pia ni vitu sahihi, na wameniita, tumezungumza pia nao, tumepita pia kwa maduka tukieleza watu ya kwamba sio vita dhidi ya wanabiashara na agency ya serikali ambayo inaitwa KEBS, bali ni kuhakikisha ya kwamba biashara zetu zitasonga mbele na hatutaendelea kupata ile losses tulikuwa tunapata. Kama umekuwa na vitu ambavyo havikubariki, unaingia loss, maybe wakati mwingine zimechomwa ama vimeharibiwa. Ni vita vya kuhakikisha ya kwamba when we are doing business we must focus on doing the right business and also selling the right things.
Ni tumegundua kuna watu wengine wameingia kwa soko wanajitambulisha kama Kenya Bureau of Standards, lakini wao sio wafanyikazi wa Kenya Bureau of Standards wala sio agent wetu. Kuna wale wanajiita Consumer Protection Unit na wanatembea kwa maduka wanatafuta expired goods, na tumepata malalamiko mingi kutoka kwa wanabiashara kwa hii area ya Mount Kenya region, huko Nyeri, Meru na mpaka hapa Embu, na wanasema wao ni agents wa Kenya Bureau of Standards, wanajitambulisha hivyo, wanatafuta expired goods. Vile wanapata hizo expired goods hatujaelewa. Wanashika watu, saa ingine wanawapeleka mpaka police station. Kabla wafike police station wanaweza kuwaitisha hongo, na sababu wananchi wanaogopa, wanakubaliana na wao sababu hawataki kusumbuka sana, lakini haifai kuwa hivyo. Kama vile ningetaka kusema, kama kukikuja mtu yeyote kwa biashara yako anasema yeye ni mfanyikazi wa Kenya Bureau of Standards ama anafanya kitu chochote kuhusu kazi ile iko kwa mandate ya Kenya Bureau of Standards, ikuwe ni mambo ya quality, ikuwe ni mambo ya expired goods, ikuwe ni mambo ya health and safety, lazima uulize huyo mtu aweze kujitambulisha na utujulishe sisi kama Kenya Bureau of Standards kwa namba zetu. Kuna hiyo toll free line 15045, and ningetaka tushirikiane na wananchi ndio tuweze kudeal na hao watu, sababu sisi Kenya Bureau of Standards tunaamini watu wa biashara ama watengenezaji bidhaa wakielezwa vile wanafaa kufanya, wengi wao wataweza kufanya the right thing, na wenye hawana uwezo, sisi tuko na program za kuwasaidia kufanya ile kitu inafaa.
Ya kulegea sijui oh, sijui cut corner, sijui nini. Naona kama iko na diamond mark. Ni kadogo lakini diamond.
Hii unajua imetengenezewa na mkiona na hii ni ya kuonesha hii product iko ni kama umeona difference.
What about it?
Si kama zile zinauzwa kwa streets.
Ukija verify, when you click on it itakuleta mahali kama hapo. Sasa unaona kama hii tunaweka hii ya hii product
With manufacturer S mark. Hiyo ni agreement.
For instance, ukienda kwa website ya KEBS. Tutumie na ile ingine So it shows that hii yenye tunakinunua ikiwa